Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA yatabiri mvua kubwa mikoa 13. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imeweza kutangaza uwepo wa mvua kubwa katika mikoa 13 nchini Tanzania, ambako mikoa hiyo ni Mara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Arusha, Manyara, Kigoma, Katavi, Tabora, Rukwa, Mbeya, Songwe na Singida. Na utabiri huo uliotolewa siku ya jana na mamlaka hiyo ulisema kufuatilia mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa hiyo nchini, na mvua kubwa itakuja. Hivyo mamlaka ilisema kuwa mvua zitakazoweza kunyesha zitasababisha baadhi ya makazi kujaa maji na kuathiri shughuli zote na za kiuchumi, na hasa katika hususan swala zima la miundombinu. Basi kufuatia mvua iliyoweza kunyesha kwa zaidi ya saa 5 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza imesababisha mafuriko katika eneo la Mkuyuni wilaya ya Nyamagana. Pia imeweza kusababisha shughuli za usafiri kusitishwa kwa zaidi ya saa 3, huku baadhi ya waendesha pikipiki wakinusurika kusombwa na mafuriko hayo. Ngosha TV ilifika katika eneo la tukio na kushuhudia adha walizokuwa wakizipata wasafiri waliokuwa wakienda katika shughuli zao, huku wengine wakilazimika kuteremka kwenye daladala na kubebwa mgongoni na baadhi ya vijana waliotoza tozo shilingi 500 ili kuwavusha eneo hilo. Kadhalika, serikali askari wa usalama barabarani waliwahi katika eneo hilo na kuanza kutoa mwongozo kwa waendesha vyombo vya moto kwa kuwaelekeza maeneo salama ya kupita. Na wakizungumza na Ngosha TV, baadhi ya wananchi waliokumbwa na adha hiyo waliomba serikali kujenga upya daraja hilo kutokana na kuwapo kwa mafuriko ya aina hiyo kila msimu wa mvua na ambayo yanaathiri makazi na maduka. Hivyo mmoja kati ya wakazi hao, Alan Abel, amesema hali ilikuwa imekuwa ya kila mwaka. Sasa mvua ikinyesha lazima maji yajae, na hii inasababishwa na daraja hili kuwa finyu licha kuwa daraja linalounganisha barabara iendayo mikoani. Naye Bwana Patrick Lumumba ni mmoja kati ya wasafiri waliokuwa wakiwahi mabasi yaendayo mikoani, alisema kutokana na kadha hiyo alishindwa kusafiri kuelekea msibani ambako alikuwa akiwahi basi na muda wake wa kuondoka ukawa umepita. Hivyo baadhi ya vijana waliokuwa wakivusha wananchi wakiwemo madereva pikipiki walisema kadhia hiyo kwa imekuwa baraka kutokana na baadhi yao kupata zaidi ya shilingi 15,000 kwa muda mfupi. Mmoja wa madereva hao, Levocatus Shaman, alisema kwa muda huu tumebeba zaidi ya watu 15 licha ya kuwa hali ya kuvuka daraja hilo haikuwa nzuri, tulikuwa tukisaidiwa na askari wa usalama barabarani. Akizungumza kwa njia ya simu kuhusu utatuzi wa mafuriko katika daraja hilo, meneja wa wakala barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mwanza, Mhandisi Pascal Ambose, amesema daraja hilo si tatizo la mafuriko hayo. Alisema tatizo la mafuriko ni wananchi kutupa taka ovyo katika mitaro. Alisema halmashauri ya jiji hilo inatakiwa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya kutupa taka ili kudhibiti vitendo hivyo. Ni taarifa kutoka kule Mwanza ambapo mafuriko yatikisa barabara zafungwa. Hivyo mvua ilionyesha kwa zaidi ya saa 5 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza imesababisha mafuriko eneo la Mkuyuni wilayani Nyamagana. Okay, hapo katika habari picha tukiona hao ni wakazi wakiweza kukabiliana kabisa na hii hali ya mafuriko hapa jijini Mwanza, na hiyo ndio kadha ambayo wananchi ambao waweza kuipata. Pia imeweza kusababisha shughuli za usafiri kusitishwa kwa zaidi ya saa 3, huku baadhi ya waendesha pikipiki wakinusurika kusombwa na mafuriko hayo. Pia ikumbukwe TMA yatabiri mvua kubwa mikoa 13. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya nchini Tanzania. TMA imeweza kutangaza Uwepo wa mvua kubwa katika mikoa 13 nchini, ikiwepo mikoa hiyo ni Mara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Arusha, Manyara, Kigoma, Katavi, Tabora, Rukwa, Mbeya, Songwe na Singida. Hivyo utabiri huo uliotolewa jana na mamlaka hiyo ulisema leo kutakuwa na mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa hiyo nchini, na mamlaka hiyo ilisema mvua zitazonyesha zitasababisha baadhi ya makazi kujaa maji na kuathiri shughuli za kiuchumi. Okay, na kwa hiyo tayari tahadhari imeshaweza kutokea na tumeshaweza kuona baadhi ya maeneo kule jijini Mwanza mvua zikiweza kuathiri kabisa kabisa. Na moja kati ya sababu ambayo imeweza kujitokeza hapa ni kwamba sababu nyingine ni kwamba watu wanatupa taka katika mitaro, hivyo navyosababisha yale maji kutokupita kiurahisi zaidi na hivyo kusababisha mafuriko. Okay, naam.